فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema, je, mtoto wa nje ya ndoa inafaa kurithi au haifai? Na vipi kuhusu baba wa mtoto huyo, anaruhusiwa kumhudumia mwanawe huyo au haruhusiwi kisheria? Jawabu ni kwamba mtoto wa nje ya ndoa harithi kabisa kwa yule baba ambaye ndiye alisababisha yeye kuzaliwa, lakini anarithiana na mama yake kwa sababu mama ndiye aliyemzaa. Kwa hivyo yeye anamrithi mama yake na mama yake anamrithi yeye, lakini huyu hawezi kumrithi baba kwa sababu hanasibishwi na nasaba ya baba huyu, kwa vile hapakuwa na ndoa baina yake na huyu mama. Kwa ajili hiyo hakuna urithi baina mtoto na baba yake ambaye si baba yake aliyekuwa kamuoa mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, yani mtoto ni wa tandiko la ndoa. Kwa maana mwanamke akiwa yumo katika ndoa, basi mtoto atanasibishwa na mumewe yule ambaye kati yule yumo katika ndoa naye. Lakini huyu mzinifu lake yeye ni jiwe. Inasemekana makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya na kusudia kwamba yeye huyu atiwe adabu kwa kupigwa mawe, lakini hapewi na mtoto baada ya kuwa kishafanya kosa lile kubwa, lakini jiwe hapewi mtoto. Na kauli nyingine au tafsiri nyingine ni kwamba yeye hana kitu, yeye lakini jiwe, kwa maana yeye hana kitu, yani kwa vile kafanya kosa hawezi kupewa tena na mtoto akanasibishwa kwake. Kwa hivyo ikiwa yule mwanamke hayumo katika ndoa yoyote wakati alipozini na huyu mwanamume, basi mtoto yule ananasibishwa na mama yake tu, anaambiwa ni mtoto wa mama yake, lakini hapewi nasaba ya huyu bwana, na kwa hivyo hakuna mirathi kabisa baina ya huyu bwana na yule mtoto. Ama kuhusu kumpelekea msaada, ikiwa yumo katika shida huyu mtoto, kwa vile yeye ndiye aliyesababisha azaliwe bila ya baba wa kumhudumia, basi wenye ilmu wameruhusu kama anataka kuwasaidia kuwapelekea msaada bila ya kumnasibisha huyu mtoto na nasaba yake, na bila ya kutangaza kwamba huyu ni mwanangu au kulisema hilo na kujifedhehesha. Lakini ikiwa nawapelekea kama ni msaada, kama ni mafakiri, kama ni wahitaji, kwa sababu yeye ndio aliyosababisha, basi hiyo ni katika kuwafanyia ihsani na kuondolea yale matatizo ambayo yeye alikuwa ni sababu ya kuleta kwao matatizo yale. Hilo halina tatizo, wenye elimu wenye ruhusu.